Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema chama hicho kitafanya kampeni katika kila kona ya nchi endapo Mahakama Kuu itatoa maamuzi yatakayoruhusu Luhaga Mpina kugombea urais kupitia tiketi ya chama hicho. Akizungumza Oktoba 6 mwaka huu 2025 katika mkutano wa kampeni uliofanyika kata ya Katanga mkoani Kigoma, alipokuwa akimnadi mgombea ubunge wa chama hicho katika jimbo hilo Olafu Kaboboye, Zitto alisema wapo tayari kuingia barabarani mara tu watakaporuhusiwa na mahakama.
Tunataka kila Mtanzania awe na hifadhi ya jamii, awe na bima ya afya ambayo itakufanya utibiwe ukiumwa ugonjwa wowote. Sio bima ya afya ya sasa hivi ambayo unatibiwa kulingana na hela yako, kipato chako. Bima ya matabaka, matajiri wanatibiwa vizuri zaidi, maskini hawatibiwi vizuri. Hayo ndio mambo ambayo tunakwenda kuyabadilisha ACT Wazalendo. Tunao uwezo wa kuyafanya hayo mabadiliko, tukaondokana na michango ya mashuleni haya, tukaondokana na watu kulipishwa maiti zao, maiti za ndugu zao wanapokuwa wamefariki dunia. Tunataka tuweke mazingira mazuri, muuze muhogo kwa bei nzuri, mfanye biashara na jirani zetu wa Burundi bila shida. Tunawaomba sana watu wa Kakonko, tunawaomba mtupatie wakili Olaf Kaboboye. Mjumbe wa kamati kuu ameeleza hapa kuhusu mgombea urais. Nyinyi mnajua tarehe 6 Agosti chama chetu kilimteua Bwana Luhaga Mpina kuwa mgombea wetu wa urais. Watu wa CCM wakamuogopa, wakaona atashinda, wakaanza figisu, wakamzuia. Tukaenda mahakamani tukashinda. Mahakama ikaagiza tupewe fomu, tukaenda tukapewa fomu, tukazirudisha. Mwanasheria mkuu wa serikali akatuwekea pingamizi kutuzuia kugombea. Tumeenda tena mahakamani, tuko mahakamani. Tarehe 10 mwezi huu mahakama itatoa maamuzi kuhusiana na haki yetu ya kuwa wagombea. Tunataka kuwaambia hata kama ikibaki wiki moja ya kampeni, tukiruhusiwa tu kugombea, tukishinda mahakamani, tutapiga jaramba kila kona ya nchi hii na tutashinda, tutaitoa CCM madarakani. Tusiposhinda mahakamani, tutawapa maelekezo mtapigaje kura ya rais. Lakini kwa sasa itoshe kuwaomba kura ya mbunge na kura ya diwani. Tukiwapeleka wakina Kaboboye wengi bungeni, tutatetea nchi, tutapaza sauti, tutaiwajibisha serikali. Tukiwapeleka madiwani wetu wengi wa ACT Wazalendo, tukashika halmashauri ya wilaya Kakonko, tutafanya mabadiliko, tutaondoa ushuru wa ovyo ovyo unaowasumbua, tutaimarisha elimu na afya, kwa sababu haya mambo yako ndani ya mamlaka ya halmashauri zetu. Tunawaomba watu wa Kakonko, mimi nimekuja kuwaomba mnipatie Olaf niende naye Dodoma awe mbunge katika jimbo letu.